Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi wahdah wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'da. Ikhwani fillah, japokuwa darsa yetu ni darsa ya sira ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na tuliweza kuangazia vita vya Mu'ta na tukaeleza katika wale ambao waliouawa ni as-sahabi al-jalil Jaafar ibn Abi Talib radhiyallahu anhu ardah. Na Rasul sallallahu alayhi wasallam alichukua jukumu la kuangalia na kuwalea watoto wa Jaafar ibn Abi Talib. Siku moja Rasul sallallahu alayhi wasallam aliwaona watoto wa Jaafar wamebadilika na wamekuwa ni wembamba, sivyo alivyowajua kama babao alivyokuwa hai. Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam akamuuliza mama yao Asma binti Umais, watoto wa ndugu zangu Jaafar wana nini? Na Rasul sallallahu alayhi wasallam alimuita Jaafar ndugu yake kwa sababu babake na babake Jaafar ni mandugu. Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam jina lake ni Muhammad ibn Abdullah ibn Abdul Muttalib, na Jaafar ni Jaafar ibn Abi Talib ibn Abdul Muttalib, first cousins. Akamuuliza Asma binti Umais ambaye alikuwa ni mjane au widow, amefiliwa na mumewe Jaafar. Alipoona watoto wa Jaafar hali yao hairidhishi, wamebadilika, wamekuwa wembamba, akauliza, ni nini kilichowapata watoto wa ndugu yangu? Wana nini? Je, ni njaa? Asma binti Umais akasema, la ya Rasulullah, lakini watoto hawa wamepigwa na kijicho, al-ain. Kwa lugha ya Kiingereza al-ain inaitwa the evil eye, the evil eye. Na al-ain ina sababu zake na ina athari katika maisha ya mwanadamu, bali inaweza kufikisha hadi mtu akaweza kufa. Na kijicho kikimpata mtu kuna namna ya kuitoa, ima ikiwa wamjua aliyekupiga jicho ni nani, na ikiwa humjui pia kuna mbinu ya kuitoa. Kivovote iko na dawa. Lakini maradhi ya kijicho ni katika maradhi makubwa yanaweza kumpata mwanadamu, na ni maradhi yaliyojificha, kwa sababu mtu hawezi kujua kama amepigwa na jicho ain. Na ni katika maradhi ambayo inatishia, kwa sababu inaweza kumharibia mwanadamu maisha yake. Shida ya maradhi haya ni kwamba ukipigwa na jicho ama kijicho ama dege, sipitali haiwezi kutibu maradhi haya, bali hata waliokuwa sipitali hawajui maradhi haya. Kando na hayo, anakuwa mtu ni mwenye kuumwa na yuwafanyiwa vipimo vote, kama ni kupimwa damu, kama ni kupigwa x-ray, kama ni kufanyiwa ultrasound, kama ni kufanyiwa CT scan, kama ni kufanyiwa MRI. Baada hayo yote waambia kwamba hatuoni kitu. Ni maradhi inayojificha, matabibu hawa, madaktari hawajui, sipitali haijui, na mashini zinazokuwa katika sipitali haiwezi kukashifu ikakwambia shida yako iko wapi. Na shida ya maradhi haya inasongea, mara ni moyo, mara ni figo, mara ni miguu, mara ni kichwa, inatembea kwa mwili.
Na maradhi haya yana athari mbaya, inaweza kuua mtu, yaweza kumpatia mtu akawa mgonjwa. Jicho ikikupata unaweza kuwa mgonjwa, inakuathiri na inakubomoa na inakuangamiza na inakuangusha. Inaathiri katika maisha yako, inaathiri katika ndoa yako, inaathiri katika watoto wako, inaathiri katika biashara yako, bali inaathiri katika mali yako na unafilisika. Maradhi haya ya hatari madaktari hawaijui, na hakuna awezaye kujua maradhi haya isipokuwa mtu ambaye aliyosoma wahi na mafundisho kutoka Qur'ani na Sunna peke yake ndo anayejua maradhi haya na namna ya kuitibu na namna ya kuitoa. Lakini yote tisa, maradhi haya haiwezi kuathiri ila kwa idhni ya Mwenyezi Mungu. Yote haya yakikufikia ni kwa sababu Mwenyezi Mungu ameruhusu, na kuna watu watajaribu kukufanyia uhasidi na kukupiga jicho, lakini ikiwa Mwenyezi Mungu amekataa haitakupata. Na tutatoa mfano wake katika Qur'an. Ni nini maradhi ya ain, kijicho? Al-ain ma'khudhatun min 'ana ya'inuhu idha asabahu bi'ainihi, wa asluha min i'jabi al-'ain bish-shay' thumma tatba'uhu kayfiyatu nafsihi al-khabitha thumma tasta'inu ala tanfidhi summiha binadhariha ila al-ma'in. Hii jina ain katika lugha imetokana na ana ya ainu, ain jicho, ikiwa imempiga mtu, na ni mtu kupiga jicho anapoona jambo akapendezwa akafurahia, nafsi yake ikaifata lile, na mtu anakuwa ni mwenye kupigwa kwa jicho ikiwa huyu hatamwombea baraka, e Mola mbarikie huyu, ama ikiwa yule aliyepigwa hatakuwa ni mwenye kujivisha kinga, kwa sababu lazima uwe na kinga. Ikiwa yule aliyekupiga hakuombei khairi na wewe uliorushiwa hauna kinga, itakupata ikuangushe. Al-Imam Ibn Hajar asema, na hii shari ya jicho Allah subhanahu wa ta'ala amemwamrisha mtume wake amuombe kwamba Allah mhifadhi kutokana na macho ya watu ambao wakimwona wanafurahi, wanapendezwa na hali ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na wanatamani maisha ya mtume ibadilike, ama neema mtume apokonywe apewe wao. Ndipo Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam akafundishwa na Mwenyezi Mungu amuombe kwamba hii wenye kumfanya uhasidi na wenye kumpiga macho shari zao zisiwafikie. Wa min sharri hasidin idha hasad, kwa sababu inakuja Allah subhanahu wa ta'ala asema, bismillahir rahmanir rahim, qul a'udhu birabbil falaq min sharri ma khalaq wa min sharri ghasiqin idha waqab wa min sharri an-naffathati fil 'uqad wa min sharri hasidin idha hasad. Lakini tukirudi mwanzo, qul a'udhu birabbil falaq, Allah kulinde kutokana na shari ya wenye kukufanya uhasidi, wenye kukupiga jicho. Mwenyezi Mungu akuepushe na shari yao. Allah anamfundisha mtume wake aombe hiyo. Al-Imam Ibn Qayyim ameeleza vipi jicho linampata mtu. Asema Ibn Qayyim rahimahullah, hiya sihamun takhruju min nafsi alhasidi wal'ain, Nahwa almahsudi walmaini tusibuhu taratan wa tukhtiuhu taratan. Asema hii ni mshale inayotoka kutoka mtu ambaye ameona neema ya mwenzake, na neema ile ima atapenda ye pia apate, ama atakuwa ni muovu zaidi, atapenda apate na yule apokonywe. Hali ni ngapi? Mbili. Utaona na utapendezwa, utatamani na wewe pia upate kama hiyo. Hii ni hali moja. Hali iliyokuwa mbaya zaidi, utamuona, utaona neema ya mtu na utapenda na utatamani upate, na juu yake utatamani yeye apokonywe. Sasa huyu ni hasid. Nafikiri tumeelewana. Narudia tena, ni hali ya watu wawili wameona neema kwa mtu, wote wawili wakapenda ile neema. Huyu alipoona ile neema akafurahishwa, akapendezwa, wala hakumwombea khairi kwamba Mungu ambarikie, tayari mshala yashatoa. Na hali nyingine ni kwamba kuna mtu ataona neema uko nayo na atapenda hiyo neema, na juu yake atatamani hiyo neema wewe ukose, tayari asharusha mshale. Asa mshale inapoenda kugonga, asema Imam Ibn Qayyim, sihamun ni mshale, takhruj min nafsi alhasidi walain nahwa almahsudi walmain, inaenda ile mshale inamlenga yule ambaye aliyekuwa na hiyo neema, lakin tusibuhu taratan wa tukhtiuhu taratan, mara ile mshale itamwingia na kuna wakati ile mshale itashindwa kumwingia. Kwa nini? Hali gani inakuwa katika hali ya kumwingia? Qala fa in sadafathu makshufan la wiqayata alayhi atharat fihi wala bud, ikiwa atarusha mshale na hiyo mshale itaelekezwa kwa yule ambaye alipewa hiyo neema, na huyo ambaye mshale inakuja juu mbele yake na inakuja inamwelekea yeye na inakuja kumgonga, hajavaa hijabu yenye kumstiri na macho, nayo ni adhkar. Hajasoma adhkar, hajasoma Ayatul Kursi, hajasoma dua, ikawa hali yake iko wazi makshufu, itamwingia moja kwa moja. Wataratan tukhti'uhu, na wakati mwingine asema Imam Ibn Qayyim, fa in sadafathu makshufan la wiqayata alayhi atharat fihi wala bud, asema automatically itamwingia hiyo mshale. Kisha asema wa in sadafathu hadhiran shakiya silahi la manfadha fihi lisiham lam tuathir fihi, lakini ile mshale inapokuja kisha ikafika katika hali ya yule anayekusudiwa aliyekuwa na hiyo neema, lakini amejifinika na amejiandaa kwa silaha, na silaha yenyewe imma ni adhkar ama Quran ama dua, almuhim amejihifadhi. Asema lam tuathir fihi, haiwezi kumwangukia wala kumwingia. Hii ni hali. Wa rubbama ruddat as-sihamu ala sahibiha, na huenda katika baadhi ya hali mtu anakusudia kukupiga jicho, au mtu anakuwa ni mwenye kuona neema, atamani upokonywe jicho lake likafika lile mshale, ikafika katika hali mtu amestirika, huenda ikamrudia yule ambaye aliyetoa mshale, ikamrudia yeye mwenyewe, ikiwa yule mtu amejihifadhi kwa adhkar, kwa Qur'ani na kwa dua. Nafikiri mmefahamu maana ya jicho, sio? Mmefahamu nafikiri eh? Tayib. Sasa jicho ama kijicho linalompata zinatoka kutoka viumbe viwili. Saa zingine inakuwa kutoka mwanadamu mwenzako, ameona una neema, amerusha mshale. Na wewe ukiona mtu ana neema, zuia mshale yako isimfikie kwa kumwombea, ewe Mola mbarikie huyu, hiyo mshale haifiki. Wamwombea mazuri, wasema Allahumma barik lah, ewe Mola mbarikie. Umeona mwenzako ana neema ya afya, ya nguvu, ya watoto, ya mali, ya riziki, ya elimu, ukapendezwa na hali yake, ukafurahi, sema ewe Mola mbarikie, Allahumma barik, Mwenyezi Mungu ambarikie. Hiyo mshale wako haianguki, haimfikii, na utakuwa umemhifadhi mwenzako, kwa sababu hujui kama siku hiyo alisoma dua ama alisoma adhkar ama alisoma Quran. You don't know, kwa sababu ikiwa hajasoma adhkar wala hajasoma Quran wala hajasoma dua, na kama ni mtoto mdogo hajasomewa dua, itamwingia moja kwa moja. Na hii ndio iliyompata watoto wa Jaafar ibn Abi Talib. Ndipo Rasul sallallahu alaihi wasallam akawaambia watoto, baba yao amekufa, mimi nimesema nitawaangalia, mbona wako katika hali hii, wamekonda, wamekuwa wembamba namna hii, wamekosa kitu ya kula. Mama wasema la, kuna mshale iliwapata, wamepigwa na jicho. Basi Rasul sallallahu alaihi wasallam akawaita, akawanyoa nyele, kwa sababu walikuwa na nyele nzuri, wanavutia, na watoto wadogo ni rahisi macho kuwapata, kwa sababu watoto wanapendeza, wakizungumza wanavutia, wakikuchekesha unacheka, hata uwe na hasira gani. Akirukaruka ukiona akicheza wafurahi, ukimwona ana afya wafurahi. Ndio maana watoto macho inawapata haraka, kama ilivyokuwa hali ya watoto wa Jaafar ibn Abi Talib radhiyallahu anhu wa ardhah. Na hii jicho hutoka kutoka viumbe viwili, saa zingine inatoka kutoka mwanadamu na saa zingine zinatoka kutoka jini. Jini pia aweza kuona kitu akafurahi, akaona neema, jicho lake likakupata. Kivovote wewe soma adhkar, soma Qur'ani, soma dua, wasomee watoto wako dua na wafundishe adhkar ili muweze kujihifadhi, kwa sababu kama si mwanadamu basi ni jini. Asante, jazakallah. Ama jicho la mwanadamu, anapompiga mwanadamu mwenzake jicho, ima huwa ni mwenye kupiga kwa jicho lake kwa kuangalia, au saa zingine amzungumzia mtu ambaye hayuko mbele yake. Ah, fulani yule, umeona gari lake, amtajataja, japokuwa yule mtu hayuko mbele yake. Asipomwombea baraka, na yule kama hajasoma adhkar, gari hiyo pancha ama zaidi ya hapo, sio? Kwa hivyo si lazima awe pale aone na macho. Hali ya kwanza aone kwa macho yake. Hali ya pili aisifu, awe ni mwenye kusifu na kuitajataja. Hali ya tatu awe ni mwenye kuimagine na kufikiria. Yule mtu hayuko mbele yako wala humtaji, lakini umekaa umeenda nyumba ya mtu fulani ukaiona vile ilivyo, ukawa wakumbuka ile nyumba, mlango ulivyoingia, mataa, na hukusema Allahumma barik, hukumwombea baraka. Na yule kule nyumbani kwake hajasoma Qur'ani, hana adhkari, hajakuwa ni mwenye kuomba dua siku hiyo, hiyo mshale imeenda. Kwa hivyo ulama wanasema, au akawa ni mwenye kugusa, si lazima mtu aone.
Jicho la mtu laweza kukupata hata kama yeye ni kipofu, hata kama yeye ni kipofu, akishikashika akapendezwa na hakuwa na katika hali ya kuigusa kwa mkono wake akapendezwa na hakuiombea baraka, na wale hawajasoma adhkar, itawapata kama Mwenyezi Mungu ametoa ruhusa. Hali nyingine ni kwamba amesikia harufu, hakuiombea khairi na baraka, na huyule hajakuwa ni mwenye kujihifadhi, na Allah ameruhusu ipite, hiyo imeenda. Hii ndo hali ya mwanadamu. Saa zingine jicho hili halitokani kutokana mwanadamu peke yake, linatokana kutokana na pia majini. Majini wana shari, majini wana uhasidi, majini wana ladha. Kama tutakuja tutagundua Allah subhanahu wa ta'ala amebainisha katika Qur'an akimwambia mtume wake, wa min sharri hasidin idha hasad, na katika suratu Nas, minal ins peke yake, minan nas peke yake, minal jinnati wan nas. Ama ushahidi ya kwamba jini pia aweza kupiga jicho likakupata. Ummu Salama mke wa Mtume sallallahu alaihi wasallam asema anna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam raa fi baytiha jariya wa fi wajhiha saf'a ay nadhra. Hii tulisema ni maradhi, unless umepitia madrasa ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam huwezi kujua kama mtu ana jicho. Asema Ummi Salama, siku moja Rasul sallallahu alaihi wasallam alikuja nyumbani kwangu akaona nina msichana ambaye ananisaidia kama mfanyikazi. Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam alipomuona akamwambia Ummi Salama, istarqu laha fa inna biha nadhra, msomeni huyu, mtibuni kwa Qur'ani, huyu akashapigwa jicho na amepigwa jicho na jini, kuna jini labda amempenda. Saf'a bi nadhra, maana yake ni kwamba biha ainun asabatha min nadhri aljinni anfadha min asinnati rimah, huyu amepigwa na jicho na jini na imemwingia, msomeeni ili muweze kumtibu. Na tutakuja tutazungumza jicho ikiwa ni kutoka jini na kutoka mwanadamu imekupata, utaiotoa namna gani? Tutasoma leo na kesho inshallah. Na Rasul sallallahu alaihi wasallam alikuwa akimwomba Allah subhanahu wa ta'ala amlinde kutokana na shari ya jini na wanadamu kabla haijashuka Suratul Falaq na Suratul Nas. Asema Abi Sa'id al-Khudri radhiyallahu anhu, kana sallallahu alayhi wasallam yata'awadhu min aljani wa min aini al-insan. Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam alikuwa akimwomba Allah amlinde kutokana na macho ya watu na amlinde kutokana na majini. Na hii ilipokuwa Makka, alipoona kwamba Quraish walikuwa wakimfanyia uhasidi na kumpiga jicho, akaanza kuomba dua, kwa sababu Allah alimweleza kwamba hawa wanajaribu kukupiga jicho, na tutakuja tutaona aya. Kisha Rasul akawa ni anamuomba Mwenyezi Mungu mpaka alipofika Madina, iliposhuka qul a'udhu birabbil falaq na iliposhuka qul a'udhu birabbin nas, Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam aliacha kuomba dua hiyo, akawa ni mwenye kusoma sura hizi mbili. Ndio maana anapolala alikuwa akisoma na akijipaka. Sijui kama mwafanya hivyo, mwafanya hivyo sio? Basi huyo jini hapiti inshallah. Tayib.
Na hii jicho ain iko na jina nyingi katika sunna. Saa zingine utasikia ikiitwa nadhra, kama vile hadithi ya Ummi Salama, Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam asema istarqu laha fa inna biha nadhra, msomeni huyu amepigwa na nadhra, na ikiitwa nadhra ni jicho kutokana na jini. Kadhalika inakuwa ni yenye kuitwa an-nafs. Mathalan katika hadith Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam amefundisha akasema, min sharri kulli nafsin au ainin hasidin Allahu yashfik. Mwajua dua hiyo, bismillahi arqik min kulli shay'in yudhik wa min kulli shaytanin hamma wa min kulli ainin lama wa min kulli sharri nafsin au ainin hasidin Allahu yashfik bismillahi arqik. Imekuja dua hiyo. So min sharri kulli nafsin ay kulli ain. Na katika hadith arasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, aktharu man yamutu min ummati ba'da kitabi llahi wa qada'ihi wa qadrihi bil anfus, kama ilivyokuja katika hadith rawahu al-Bazzar. Watu wengi katika umma wangu wakifa, sababu kubwa baada Mwenyezi Mungu kupanga, kwa sababu kile kitu Mwenyezi Mungu amepanga, sio? So katika sababu kubwa watu waliokufa katika ummatu Muhammad ni kwa sababu ya macho ya watu. Lakini haimaanishi tuogope, haimaanishi tuogope. Ayuha alahibba, watu wamekuwa ni wenye kujua maradhi haya yapo, na si Waislamu peke yake. Watu wa utamaduni wenye kuangalia mila wanajua kwamba kuna maradhi ya macho. Na sijui kama mwakumbuka zamani watu wanapotibu macho walikuwa wakichukua kitu alafu wakiweka makaa moto ndani. Sijui kama mwakumbuka. Hiyo ni utamaduni, si katika sunna, lakini hiyo si njia sawa ya kutibu maradhi ya jicho. Kuna mwongozo kutoka Qur'an na Sunna. Kumaanisha watu hao, watu wa mila na watu katika umma tofauti, wanajua kwamba kuna shida ambaye si ya hospitali. Kuna maradhi si ya kwenda hospitali. Maradhi nyingine ni kutibiwa, yanatokana na macho. Na wakawa wenye kusema baadhi ya watu tuweze kuivunja dege kwa kuchukua makaa na kutumbukiza maji, sio? Ushafanyiwa eh? Hiyo ni katika mila, lakini Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam ametupa mwongozo. Je, hii jicho imetajwa kwa Qur'ani? Imetajwa kwa Qur'ani hii mambo ya macho na maradhi haya? Naam, imetajwa katika Qur'ani. Mara imetajwa kwa uwazi na mara imetajwa katika kisa. Mara mbili imetajwa. Ama tuja katika kisa, ukisoma suratu Yusuf, Allah subhanahu wa ta'ala tuhadithia juu ya Nabillahi Yusuf na babake Yaqub. Na Yusuf alayhi salam yalimpata aliyompata mpaka akawa kiongozi, na ndugu zake wakawa wanakuja Masr kutafuta chakula. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam asema, nilimuona Nabillahi Yusuf alayhi salam usiku wa Lailatul Qadr, na nilipoona uso wake na vile alivyo na uzuri ambaye Allah amemuumba nayo, faqad u'tiya shatrul jamal, amepewa nusu ya uzuri mwanadamu aliyopewa. Yani bimaana wanadamu wote wakiweka upande mmoja na Nabillahi Yusuf upande mwingine, Nabillahi Yusuf amepewa 50%, 50 nyingine ndo hizi sura zetu. U'tiya shatrul jamal, nusu ya uzuri amepewa yeye. Sasa ndugu zake pia walikuwa na sura nzuri, lakini walikuwa hawamfikii Nabillahi Yusuf.
Walikuwa na maumbile mazuri katika mwili wao, nguvu zao, urefu wao, ngozi yao, rangi yao, nyele yao. Yani ni mtu ukimwona uso wake unakuvutia. Na Nabillahi Yaqub ajua kwamba vijana hawa wakiingia sehemu moja kwa mpigo mmoja na wote wamezaliwa na mzazi mmoja, itakuwa watu watakuwa ni wenye kushangaa ama watafurahia, watapendezwa na mshale itaruka. Sasa aliwahusia wanawe akawaambia, mkiingia Masr msiingie kwa mlango mmoja, wewe ingia kwa mlango kando, mlango kando, mlango, lakini mkiingia nyote kwa mpigo mmoja, kila mmoja ataanza kuangalia, atapendezwa na hali yenu na mishale itawapata. Akatoa mwongozo akasema, waqala ya baniya la tadkhulu min babin wahidin wadkhulu min abwabin mutafarriqa. Akawaambia, enyi wanangu, mkiingia Masr na mkiingia katika soko ama katika mji ama katika nyumba huyo mfalme ama nyumba huyo waziri mkuu ambaye ilikuwa ni Yusuf na yeye alikuwa hajui, msiingie wakati mmoja kwa mlango mmoja, wewe ingia kwa mlango tofauti, mlango tofauti, mlango tofauti. Kwa nini aliambia wanawe wasiingie kwa milango, wasiingie kwa mlango mmoja? Al-Imam Al-Baghawi Al-Mufassir asema, wadhalika annahu khafa alaihim al-ain, kwa sababu amewahofia wasije akapigwa na kijicho, wasije akapigwa na ain. Liannahum kanu u'tu jamalan, kwa sababu Allah aliwaumba vijana hawa walikuwa na maumbile na sura nzuri ya kuvutia, wa quwwatan, na nguvu katika mwili, wa mtidada qama, na walikuwa ni warefu, wa kanu walada rajulin wahid, na wote walikuwa ni watoto wa mtu mmoja. Vijana 11 wameingia wakati na wa 12 Yusuf yuko ndani. Asema faamarahum an yatafarraqu fi dukhulihim, akawaamrisha wafarikiane katika kuingia katika sehemu, wasiingie sehemu moja, waingie tofauti katika milango tofauti tofauti. Kwa nini? Lialla yusabu bilaini fa inna alaina haq, ili wasije wakapigwa na kijicho wakawa ni wenye kupatwa na jicho, kwa sababu likiwapata basi limewaingia. Kwa hivyo hapa tutapata sababu mbili ya kujihifadhi kutokana na macho ya watu. Sababu ya kwanza, imma dua au alquran au aladhkar, kama alivyokuwa akifanya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sababu ya pili, usiwe ni mwenye kujitangazia kila kitu na ukaonesha watu, ficha neema zako. Nabillahi Yaqub hakutaka watoto wake wajulikane kwamba wote ni wake. Not that he's ashamed of them, hasha. Si ati kwamba hajifakhiri kwa wanawe. Uko na vijana 11, alhamdulillah, si aibu, ni fakhri. Lakini kuna wangapi ambao hawana watoto? Kisha ukapata vijana 12, ukiangalia maumbile yao, urefu wao, vile walivyo, akaona hapa italeta shida. Ama aya nyingine, Allah subhanahu wa ta'ala amweleza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kama ilivyokuja katika suratu Qalam. Allah asema, wa in yakadu alladhina kafaru la yuzliqunaka biabsarihim lamma sami'u dhikr wa yaquluna innahu lamajnun. Na ulama wasema, laqad kada kufaru Quraish min shiddati adawatihim wa hasadihim laka ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam kadu an yasri'uka bi'ayunihim wa yuhlikuk. Ay, bimaana aya hii ya kusudia, walikuwa hawa karibia wakumalize kwa macho yao na kwa kukupiga kijicho, kwa chuki waliokuwa nayo kwako na kwa uhasidi waliokuwa nayo kwa neema uliopewa, watamani hiyo neema wangepewa wao na wewe upokonywe, wangekuua kwa macho yao. Lakin Allahu hamaka wa waqaka min sharrihim, Mwenyezi Mungu hakuruhusu, alikulinda akakuhifadhi. So aya hii yazungumzia juu ya hali ya Quraish, namna walivyotaka kumwangamiza Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ama katika sunna, Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam asema al-ainu haqq, musiwe na shaka na juu ya kijicho, ni haki, ipo ipo naita. Kisha akasema lau kana shay'un sabiqa alqadara sabaqathu al'ain, ikiwa kuna kitu ingeshindana na mipango ya Allah, qadar ya Allah, alimanu bilqadar, kuamini kwamba kila kitu Mwenyezi Mungu amepanga. Kama kuna kitu ingeshindana na mipango ya Allah ingekuwa ni macho ama kijicho. Kivipi? Allah ndo amekupangia mambo yako yawe vile, lakini kuna watu wanakuangalia kwa kijicho kibaya, watamani iondoke, lakini kwa sababu Mwenyezi Mungu amekataa akakuhifadhi, hilo jicho likashindwa kupita. Ayuha alahibba, ama hadithi ya tatu, hadithi ya pili yenye kuzungumzia juu ya ain ni nyingi, nimechagua baadhi ya hadithi. Hadithi ya Abi Sa'id al-Khudri ambaye niliyotaja, kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yata'awadhu min aini al-janni wa aini al-ins. Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam alikuwa akimwomba Allah amlinde kutokana na kijicho, kutokana na mwanadamu au inayotokana na jini. Kisha falamma nazalat muawidhatani akhadha bihima wa taraka ma siwa dhalik, na iliposhuka muawidhataini, qul a'udhu birabbil falaq na qul a'udhu birabbin nas, ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam akashikamana na hizi sura mbili na akaacha ile dua nyingi alikuwa akifanya juu ya kulindwa kutokana na jini na macho ya jini na macho ya mwanadamu, akatosheleka na hizi sura mbili. Bali si yeye peke yake, Aisha alikuwa ni kipenzi cha Mtume sallallahu alaihi wasallam, bali yeye akawa mgonjwa kwa sababu ya jicho kikampata. Umm al-Mu'minin Aisha radhiyallahu anha asema kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ya'muruni an astarqi min al-ain. Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam alikuwa akiniamrisha niweze kujisomea na kujitibu kutokana na maradhi ya jicho, kwa sababu macho ya watu wanampata. Yeye binti mdogo, mke wa Mtume, ni wanawake wangapi wangetamani wawe wake zake Mtume sallallahu alaihi wasallam? Sasa akawa mgonjwa, Ar-Rasul akamwambia macho ya watu wamekupata, jisomee. Na ikiwa watoto hawajafika umri ya kujihifadhi na kusoma adhkar na kusoma Qur'ani na kusoma dua, watoto hao wewe kama mzazi utawasomea. Ibn Abbas radhiyallahu anhu asema kana an-nabiy sallallahu alayhi wasallam yu'awwidhu al-Hasan wal-Husayn. Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam alikuwa akimwomba Allah awalinde wajukuu wake wawili Al-Hasan wal-Husayn wakiwa wadogo, akisema dua hii akisema a'udhu bikalimati llahi tamma min kulli shaytanin wa hamma wa min kulli ainin lamma. Watoto wadogo, umeenda nyumba ya mtu akakwambia mtoto wangu huyu, mtoto akakuja kukusalimia, msomee dua hii, mwambie a'udhu bikalimati llahi tamma min kulli shaytanin wa hamma wa min kulli ainin lamma. Msomee. Na Rasul alikuwa akiwasomea wajukuu wake wawili akisema uidhukuma bikalimati llahi tamma wa min kulli shaytanin wa hamma wa min kulli ainin lamma, akiwasomea Hasan na Al-Husain akisema maanake, ewe Mola, walinde watoto wangu hawa Walinde hawa wawili kwa maneno yako waliotimia kutokana na sheitani na kutokana na jicho la watu lenye kurudi tena na tena. Na Al-Hasan na Al-Hussein walikuwa wadogo, walikuwa na sura kuvutia. Kwa lugha Mombasa tunasema walikuwa ni vichuna, walikuwa wavutia watoto wadogo. Sasa akaona hawa wanakuwa wagonjwa, Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam akawasomea dua hii, kisha akawaambia inna abakuma kana yuawidhu biha Ismail wa Ishaq, babu yenu Ibrahim alayhi salam alikuwa akiomba dua hii akiwasomea watoto wake wawili Ismail na Ishaq. Sasa hii ni dua Mtume asomea watoto wake wawili ambao ni mitume, amsomea Ismail na amsomea Ishaq. Na Mtume saa sallam asomea wajukuu wake wawili ambaye ni viongozi wa janna, Al-Hasan na Al-Hussein. A'udhu bikalimati llahi tamma wa min kulli shaytanin wahama wa min kulli ainin lamma. Ayuha alahibba, kutibu maradhi ya jicho kijicho kuna express na kuna ile ambayo inachukua muda. Ile express ikiwa unajua ni nani amekupiga jicho, hii mara moja inapita. Fulani unajua yeye ndo amekupiga jicho, unamuita, unamwambia tutawadhi. Kuna sahabi mmoja ajulikana kama Sahl ibn Hunayf, na Sahl ibn Hunayf asema baba kijana wake hadithi asema, siku moja nilikuwa naoga, na wajua masahaba walipokuwa wakienda jihad, huenda mmoja akapatwa na janaba, kwa sababu watu wengine wakifanya kazi nzito na nini, wakilala wakiamka wanaona wamepata janaba. Sasa yeye akaamua kuoga na akaenda mahali mbali na hayuko katika mji, wako safari, akachukua nguo akaweka kiasi ya kiuno hapa, akafunga hapa mpaka hapa. Sasa watu wanamuona kwa juu kwenda kwa kichwa, lakini huku kwenda chini watu hawamuoni. Akachukua maji akienuka akijimwagia akifanya fanya hivi. Akapita sahabi Amir ibn Rabi'a, akamuona akiwa mtu akioga, ili hali akaona mgongo wake na kifua chake, akaona ngozi yake tofauti na ngozi yao, kwa sababu kuna baadhi ya watu ngozi yao haibadiliki kwa jua, inakuwa permanent. Na miongoni wa mtu ambaye ngozi yake ilikuwa hivyo ni Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam. Alikuwa ni mweupe na mwekundu kidogo, na kuna watu wengine weupe wao wakipigwa na jua kidogo washakuwa weusi, au saa zingine ngozi zao zinabadilika zinakauka wanapopigwa na jua, au saa zingine kwa kutumia maji ambayo quality si nzuri, ngozi yao inaparara na kukatika katika. Unaona ni ngozi, lakini unaona kuna weupe kama vile majivu. Alipomwona huyu sahabi vile alivyo, hajabadilika kwa jua wala kwa rangi wala ngozi haijakauka wala haijakuwa nyeupe kwa majivu, ngozi utafikiri mtoto amezaliwa sasa hivi. Akasema, huyu jamaa ngozi zake tofauti na zetu, sijaona ma raaitu kalyawm wala jilda mukhabbaa, sijaona mtu kama mtu huyu ngozi yake vile ilivyo. Amesema tu, amependa akasema, jicho likaenda mshale. Asema hakusema hivyo ila Sahal akaanguka moja kwa moja akazimia. Masahaba wakaenda wakambeba wakampeleka kwa Rasul sallallahu alayhi wasallam. Walipofika kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, Ar-Rasul alipomuona Akasema huyu amepigwa kwa jicho, mwamshuku nani? Mwamshuku nani? Masahabi wakaangaliana, tuseme tusiseme? Akasema ya Rasulullah, twamshuku Amir ibn Rabia. Alipita akasema hivyo, na aliposema hivyo tu alipogeuka jamaa akaanguka. Ar-Rasul akasema kamwiteni Amir, kamwiteni Amir amtibu huyu. Akaitwa Amir, akaja mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam akamwambia, ala ma yaktulu ahadukum akha, nini mwauana nyinyi wenyewe kwa macho? Halla barakt, kwa nini hukumwombea baraka wewe ndugu yako? Allah mbarikie. Umeona cha kukupendeza, mwombee Allah mbarikie. Wewe warusha mshale. Sasa hivi leteni maji mumtawadhie, tutajua kesho vipi alivyotawadha. Wakati umeisha, si kwa ubaya. Kesho inshallah, sio? Barakallahu fik.